Haleluya, haleluya, haleluya. Atukuzwe Mungu Baba muumba mbingu na nchi, kwa wema wake na kwa fadhili zake kuu ambazo ametupa tena siku hii nzuri kabisa. Asante. Sehemu hizi za kwetu kumenyesha siku kucha, na hizo ni baraka ambazo Bwana ametupatia tena kuona siku hii. Nasema hivi, akulinde Bwana, kutunza, kubariki na uwe na siku ya kubarikiwa tena ya kuinuliwa. Asante. Tunapoifanya maabudio na juma, na siku hii ya maabudio kumwabudu Bwana katika roho na kweli, natumai Bwana atakulinda, kutunza na kubariki maisha yako. Akulinde popote ulipo. Asante. Karibu katika neno la matumaini asubuhi njema kabisa. 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Tusaidie kusalia hewani daima na zaidi ya yote kupenyeza kufika FM. Tukipata transmitter nzuri, mtambo wa nguvu utakayeweza kupeperusha na kutupa matangazo yetu kwa mbali, tutashukuru sana. Mungu ni mwema na anatenda makubwa. Tumia Airtel Money, M-Pesa, Tkash ama mitandao yote ambayo inatuma fedha kusimama na kituo hiki, na Bwana atakubariki sana. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Neno la matumaini. Asubuhi njema, siku nzuri ya kupendeza. Kitabu ni cha Ayubu, Ayubu 14. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi. Yeye siku zake za kuishi si nyingi, zimejaa tabu tena tele mno. Yeye huchanua kama vile ua, kisha huchanuka, hukimbia kama vile kivuli, wala hakawii kamwe. Mstari wa 7, kwani yapo matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuko yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake hukufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena. Baba alibariki neno lake. Nashukuru sana kwa neno hili ambalo Ayubu analilete. Tajiri, mtu aliyekuwa na vitu, mtu mzima aliyekuwa amejawa na mali, alikuwa na mifugo wengi, watoto, wafanyakazi. Lakini kuna siku ilipofika, adui alipomtembelea, vitu vile vyote vilipigwa dafarao. Alibaki mtu aliye maskini ombaomba, hoe hai, asiye na lote, mtu mchochole aliyejikuna katika hali nzito. Maisha yalimkataa, maana alikumbuka vitu alivyokuwa navyo. Mwisho akasema, Bwana alinipa, Bwana alitua, jina la Baba litukuzwe. Nasema nalikuja uchi, nami narejea vile vile. Neema inatosha, maana Bwana amenisaidia. Uzima nilionao ni yeye amenipatia. Lakini katika habari za matumaini, maana tunakupa neno la matumaini, mbele za Ayubu vitu vilibadilika. Maana baada ya haya mateso ya adui kutesa maisha yake, mwishowe alifanikiwa kukubwa sana. Mifugo waliongezeka, wanyama wake waliongezeka, taifa lake lote lilibarikiwa, watoto waliongezeka, alipata baraka za kutosha. Maana Biblia inasema mwisho wake Ayubu ulikuwa mkubwa, tena mkubwa sana kuliko mwanzo wake. Mwisho wake Ayubu ulikuwa wa baraka kuliko mwanzo wake. Vitu vilibadilika. Nimekuja asubuhi hii njema kukupea habari tena nzuri kabisa, kwani yapo matumaini hata kama mti umekatwa. Haitajalisha kama umepoteza hasa hata watu wako wa karibu, haitajalisha hata kama umepoteza mifugo na vitu vyako vinavyokuwa vilikuwa vya karibu, umefika kiwango cha kuona hauna lolote, mambo yamekuwa magumu, lakini asubuhi hii tunakuja na neno lake Jehova, kwani yapo matumaini. Hata kama maandiko yanasema mwanadamu aliyezaliwa siku zake za kuishi ni chache, tunajua hivyo ya kwamba sisi ni mabalozi, sisi ni wawakilishi, tuko duniani kwa muda mfupi na pia tutaondoka tukirejea aliko Kristo, tutaondoka kwenda palipo Baba wa majeshi. Na hivyo ndivyo tunasema asubuhi hii ya kwamba yapo matumaini katika mti uliokatwa, kwa harufu ya maji utachipuka tena. Bwana atachipuza vitu vilivyotupwa mbali nawe, atavirejesha tena katika mikono yako. Katika hali nzito ya machozi ulionayo, umepoteza mjukuu, umepoteza mzazi, unalia. Ndio, ni vitu vimefanyika kwa sasa, lakini Mungu yu pamoja nawe, atakutia nguvu, atakutetea, atakuhifadhi, watakupa uwezo, uchipuzo mkubwa kabisa. Ijapokuwa mizizi yake itachakaa mchangani na shina lake Katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka tena, kwa harufu ya maji utasimama tena, kwa harufu ya maji, si kwa kitu kingine, hata isinyeshe, harufu peke yake. Wakati harufu itasikika tu hivi na mambo yanabadilika. Nasema Bwana akabadilishe hali yako asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana akabadilishe njia zako asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana akabadilishe vitu unavyovitenda asubuhi ya leo, ya kwamba Bwana akabadilishe hali unayokutana naye asubuhi ya leo, na vitu vyako vikabadilike kabisa. Bwana akupe neema katika siku zako unazoishi hapa duniani. Bwana akupe kibali siku zako ulizo na uhai hapa duniani. Bwana akupe ushindi siku zako unazokaa hapa duniani. Biashara yako ichipuke tena, kazi ya mikono yako isimame tena, watoto wako wasimame tena, ndoa yako isimame tena, katika nyumba yako kibali kionekane, na Mungu akutende mema na kuombea katika jina la Mungu wa Israeli. Licha ya kuwa tuna muda mfupi wa kuishi duniani, tunapita haraka kama ua ambalo linachanua asubuhi na jioni limetoweka alipo tena. Mungu yu pamoja nasi kama kivuli leo kirefu kufikia masaa kimerudi kidogo kifupi. Mungu yu pamoja nasi, akutetee, akuhifadhi, japo matumaini, kesho yako nzuri tena akupendeza. Baba, mbariki mtumishi wako popote alipo, mulinde, muhifadhi, mpe kibali na siku yake inuliwe. Wakati huu mzito anayepitia, Bwana umulinde safari zake anaposafiri kwa magari, popote endapo, uende pamoja naye, linde kazi ya mikono yake, mbariki, maana wewe ni Mungu, nani kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Simama na kituo hiki, tusalie hewani daima, na zaidi ya yote tupate mtambo wa nguvu transmitter itakayetusaidia kupeperusha matangazo, sauti yetu kufika mbali kwa jina la Mungu wa Israeli. Wewe ni wetu, na tena Bwana amekuleta na makusudio ili tupatane katika mitandao ya kijamii. Bwana akubariki, kuwa na matumaini, kesho yako ni kubwa kuliko jana yako. Asante na kwaheri. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Asante, God bless you.